Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo ametupa, na leo ikiwa ni siku yetu ya tatu ya maombi ya kuvunja madhabahu za giza na kupanda madhabahu za Mungu. Tunamshukuru Mungu mno kwa ajili ya kila kitu ambacho amekifanya na kwa namna ambavyo amefanya mambo mengi ya ajabu mno mno mno. Wale wengine ambao bado hawajaona testimony, kuna wengine ambao bado hawajaona kwa sababu hatujapost, lakini kuna nyingine ambazo tumeweka kwenye status. Kuna watu ambao wakuu wa matambiko wameondoka, wamekufa. Kuna wengine ambao miti imeng'oka kabisa. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu saa imefika wa yeye kuingia kwenye familia, na hicho ndicho tutakachokifanya. Tutamuingiza Yesu kwenye familia zetu. Na kuna shuhuda nyingine nyingi sana, watu wengine ambao walikuwa hawaoni periodi zao wanaona, wengine walikuwa hawawezi kutembea wameanza kutembea. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wema na fadhili zake. Sasa leo ni siku yetu ya tatu na tunaenda kufanya maombi mengine, kubomoa madhabahu za giza ambazo zinatoka upande wa baba. Kubomoa madhabahu za giza ambazo zinatoka upande wa baba. Kuna watu wengine ambao hawajui baba zao, kuna watu wengine ambao wanafikiri labda kwa sababu baba zao wamewakataa, kwa hiyo they don't have any effect. Lakini leo nataka tukashughulike. Kama ulizaliwa kwa sababu mwanaume alifanya tendo la ndoa na mwanamke, wewe ukazaliwa, maana yake ni kwamba kuna effect ambayo inaendelea kwenye hicho ambacho wewe ulipandwa ukatokezea. Sasa upande wa baba ni upande ambao tunachukua jina. Ni kitu ambacho Roho Mtakatifu amenisemesha sana muda ambao tulikuwa tunajiandaa na haya maombi. Watoto wote ambao wamezaliwa wanachukuaga majina upande wa baba. Kuna exceptional cases ambazo watoto waga wanachukua majina ya mama kwa sababu amekataa. But that doesn't change kwamba kwenye mwili wako bado yule mzee una DNA zake. That doesn't change kwamba akiwa anawaza kama anajua ana watoto na wewe anakutaja. Kwa hiyo hata kama unajua hujalelewa na baba au baba alikukataa au baba alikufa, lakini kati ya vitu ambavyo tunavichukua upande wa baba ni upande ambao tunachukua jina. Kwa mfano, mimi kabla sijaolewa naitwa Mocky Abraham Kyando. So that's my pop's name. Kwa hiyo ninajua kabisa kwamba liwalo na liwe, lakini bado nimebeba jina la baba yangu. Sasa kwa nini nataka tuongelee jina? Nitakuja kukueleza jina ambavyo linakuaffect kwenye nini? Kwenye mambo ya madhabahu. Na namna ambavyo madhabahu nyingi zimekuwa zinapata shida. Watu wengi ambavyo wamekuwa wanapata shida kwa sababu ya hizo madhabahu za kipepo. Sasa kwa sababu upande huo ndio upande ambao tunachukua jina. Kwenye ulimwengu wa roho jina manake ni nini? Mtu anapoitwa Mocky Abraham Kyando, kwenye ulimwengu wa roho nini ambacho huwa kinaonekana when you are calling after your surname? Jina ni identity. Jina ndo linakutambulisha wewe ni nani. Ndio maana ukiwa unatembea barabarani au ukiwa kokote, watu wanasema, kwa mfano umerudi nyumbani kwenda kusalimia na mtu alikuwa akufahamu, huyo mtu anayeulizia anaweza akasema, kwani huyu ni mtoto wa nani? Akasema huyu ni mtoto wa Mzee Kyando. Ah, Mzee Kyando. Kwa hiyo manake watu wanaweza wasikufahamu wewe, lakini kwa sababu upande wa baba unabeba jina, manake when they know that identity wanajua nini kinakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa upande wa baba, madhabahu za upande huu ndo zinabeba utambulisho wako kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Kuna watu ambao vitu vyao haviendi kwa sababu baba zao waliwahi kuiba mahali au baba zao waliwahi kufanya vurugu mahali. Kwa hiyo mtu yoyote akisikia kwamba huyu ni mtoto wa fulani, huyu ni mtoto wa fulani, they can't help you kwa sababu anajua nature ya babako. Mwingine babake alikuwa ni mganga, kwa hiyo anapoambiwa huyu ni mtoto wa fulani, yule fulani ambaye ni mganga, hapana, hatuwezi kumpokea. Sio kwa sababu yako, but because of your father's name. Sasa leo nataka tukashughulikie hilo jambo. Maneno yote ambayo waga yanasemwa na vitu vyote ambavyo vinatokea kwenye ulimwengu wa roho, maana yake vinakuwa vimefanya nini? Vimebeba jina lako. Sasa kwa nini nimetaja jina kwenye issue za madhabahu? Madhabahu yoyote ya familia huwa ina jina la familia. Madhabahu yoyote ya ukoo huwa ina jina la ukoo. Ndio maana ukienda kwa mfano kwa Wachaga wanaweza wakasema mbuzi anachinjwa na ukoo wa kina nani? Wanasema anachinjwa na ukoo lete wa kina Swai. Praise the name of living God. Kwa hiyo watu wote wanajua haya matambiko wanaofanywa juu ya hii madhabahu kina Swai ndio wako responsible. Kwa hiyo shetani anapokuja kuatamia zile kafara au shetani anapokuja kuatamia lile jambo, manake lile jambo linaatamiwa na wanaopata faida, wao wanaita faida lakini ni hasara kubwa sana. Wanaopata faida wanakuwa ni wale ambao wamebeba hilo jina.
Na kwenye mambo ya majina na kwenye mambo ya madhabahu na mambo ya wewe kutajwa na kutolewa kafara zikawekwa pale juu na vitu vingine, haijalishi wewe upo au haupo. Nataka nikupeleke kwenye Biblia tusome Yoshua 24 mstari wa 15. When Joshua said, me and my house we shall serve the Lord. Hapa kulikuwa na mkanganyiko. Ndio maana mstari unaanza unasema hivi, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Alikuwa anawaeleza wana wa Israel they should make a choice. Wanachagua kutumikia Mungu wa madhabahu ipi? Kumbuka nilikufundisha siku ya kwanza, juu ya madhabahu huwa kuna kafara, juu ya madhabahu kuna Mungu wa madhabahu, juu ya madhabahu kuna kuhani. Sasa kwenye ukoo wengi, kwenye upande wa baba, wengi wa baba kwenye hizo familia ndio huwa wanasimamia. Kama sio wao basi kuna mtu mwingine anachaguliwa, lakini kutoka kwenye huo upande. Anaweza akawa ni ba mdogo, anaweza akawa ni ba mkubwa, au anaweza akawa ni mtoto wa huyo baba wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu kila madhabahu lazima iwe na kuhani. Sasa kwa nini nimekuleta kwenye huu mstari? Unamuona Joshua akiwa anaiingiza familia yake kwenye kumtumikia Mungu. Na anapoingiza familia yake kwenye kumtumikia Mungu, hawaambii wale watoto wala hawaulizi, ana make a decision. Sasa watu wengi kitu ambacho hawakijui, wanafikiri kwenye matambiko ambayo yanawaingiza wao kwa sababu hawakuwepo, they are not affected. No, kwenye swala la upande wa baba, as long as walichinja, as long as walisema, wakakutaja na jina, lazima uwe affected. Ni same kama ambacho Joshua alifanya. Huoni mtoto akisema wala mama akisema, ila ghafla wote wanaingia kwenye kumtumikia Mungu. Ghafla mbegu njema inaanza kutokea ndani yao. Sasa ni kama mtu ambaye anaenda kuabudu mizimu, ni kama mtu ambaye anaenda kufanya matambiko juu ya madhabahu. Ghafla unashangaa tu wewe mwenyewe unasikia tu kwenda kwa waganga. Ghafla unasikia tu kuanza kunywa pombe. Ghafla nao unasikia kwenda kutambika kwa ajili ya kuchinjia ng'ombe na vitu vingine. Nini kimetokea? Kuna watu ambao wana own ile hata walikutaja. Na leo hii madhabahu zote za upande wa baba, they are going down. I'm telling you they are going down. Iwe walikutaja wewe na kizazi chako. Yesu anapoingia anakutoa wewe na kizazi chako. Na hiyo madhabahu inadondoka. Haijalishi walikutaja wapi, haijalishi walisema nini, haijalishi walifanya nini. Kwa nini ninasema hivyo? Jina ndo linabeba utambulisho wako. Jina ndo linabeba umiliki wako. Jina ndo linabeba kustawi kwako. Jina ndo linabeba nguvu yako. Ndo maana unaona Yesu alipopita kwenye mauti ya msalaba, neno la Mungu linasema akaadhimishwa. Hauoni akipewa kitu kingine chochote baada ya mauti, anapewa jina. Kwa sababu gani? There is a mighty power kwenye jina. Kuna nguvu kubwa kwenye jina. Jina lako ulilonalo ndo limebeba kila kitu. Kwa mfano, mimi naitwa Amoki. Amoki manake ameniokoa. Kwa hiyo manake jina nililonalo ndo linabeba personality yangu. Ndio maana ni muhimu sana kuwa makini na jina unalompa mtoto au jina ulilonalo wewe au jina la ukoo wenu. Manake nini? Mtu jina la ukoo anaitwa Masumbuko. There is no way you enter peace. There is no way you enter peace. You understand? Sasa ukisoma kwenye Wafilipi 2 mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu linasema kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Manake ili Mungu akuadhimishe anakupa jina. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Sasa kwa nini nimeleta jina na ninakueleza ambapo kwenye madhabahu waga wanatengeneza madhabahu, halafu wakitengeneza madhabahu wanaweka vitu pale juu. Hii inaonekana ni madhabahu ya kina Kyando. Kwa hiyo akienda kutambika wanasema watoto wa Kyando wote tunawaleta kwenye hii madhabahu. Hiyo madhabahu inaweza kuwa ni kaburi, inaweza kuwa ni msitu. Kwa nini wanasema jina lako? Kwa sababu lile jina ulilonalo ndo limebeba kila kitu kwenye ulimwengu wa mwili. Ndo limebeba kila kitu kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana unaona Yesu anapokufa anafufuka, ili Mungu amuonekanie kwamba amemwadhimisha, anampa jina. Sasa kwa nini anasema jina lipitalo majina yote? Kwa sababu Mungu alijua huku duniani kuna majina. Mungu alijua kuna watu kwenye altar zao wameweka majina. Ngoja nikupe mfano. Wewe hujai kujiuliza kuna ukoo fulani unatoka wachungaji watupu?
Au ukoo fulani wanatoka wachawi watupu, au ukoo fulani wanatoka wapiganaji watupu, au ukoo fulani wanatoka marais watupu. Kuna familia zimetengwa kwa ajili hiyo. Alta za nyumbani kwao zina majina ya kutengeneza majambazi. Ndio maana mtoto wa kwanza jambazi, mtoto wa pili jambazi, mtoto wa tatu jambazi. Kwenye alta za nyumbani kwao zimewekwa kutengeneza watumishi. Mtoto wa kwanza mtumishi, babu yao alikuwa mtumishi, bibi yao alikuwa hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu lile jina lilipotamkwa kwenye alta, walitamka na maneno ya kwamba haya maneno tutayasindikiza nayo, hawa watakuwa ni watumishi, hawatarudi nyuma. Lakini ndio maana unashangaa, mbona mwanangu mimi nimemsomesha vizuri ameishia kuwa mlevi mbwa? Ni kwa sababu walipotaja jina la ukoo walisema wote watakuwa walevi. Ndio maana mjomba mlevi, shangazi mlevi. Ndio maana familia zingine wanakufa na HIV, kwamba kina mwa fulani wao watakufaga na magonjwa haya. Shetani ana tabia kufanya maamuzi kutokana na jina la ukoo mlilonalo. Sasa kwa sababu watu wengi walikuwa wajua, wanaona ni vitu vya kawaida, lakini leo majina yote yaliyochafuliwa na nguvu za giza, majina yote yaliyotengenezwa ya kwamba hawa watakutwa na magonjwa haya, yote yanaenda kufutwa kwa jina moja tunalolijua linalopita majina yote, na linaitwa jina la Yesu Kristo. Sasa madhabahu zote zilizojengwa upande wa baba na zimesimamia ukoo kwenye upande wa kulazimisha nguvu za giza, tunaenda kuzibomoa leo. Tutaziua, halafu tutajenga zenye jina la Yesu. Sasa haijalishi una baba huna, yuko hai amekufa, leo hii nitakapoenda kukuongoza haya maombi, na wewe nataka uombe, kwa sababu walikuweka kwenye kaburi, ndio madhabahu yenu, iwe ni chungu ndio madhabahu yenu. Kuna kitu nakiona kiko juu ya dari kama fagio ambalo usiku waga linashushwa chini, likishushwa chini watu wanalimwagia pombe, wanamwagia na nafaka, alafu wanalirudisha juu. Ni madhabahu ambayo imekuwa ni asiri na iko upande wa baba, na yenyewe naona ikiwa inabomolewa sasa hivi ninavyoongea. Ninatamka madhabahu popote maombi haya yanaposikika. Huyu mtu anayesikiliza haya maombi, ninasema hivi, huyu mtu anayesikiliza haya maombi, popote ambapo upande wa baba yake kuna alta za kipepo, ninavyoongea hapa, kabla sijaanza maombi, ninasambaza malaika Tanzania nzima na Afrika nzima na nje ya Tanzania, ya kwamba madhabahu yoyote ambayo huyu mtu anayenisikiliza ana uhusiano nayo, taarifa ifike, malaika wakasimame pale. Nitakapoanza kutamka maneno, nitakapoanza kuondoa vitu juu ya hiyo alta, vinaondoka, vinadondoka, vinang'olewa, vinakufa. Hivi ninavyoongea. Na hivi ninavyoongea, ninamuona malaika mmoja akiwa amesimama pembeni ya kaburi, halafu kuna mkuu wa kaya anatetemeka nyumbani kwake, na kutangazia unaponisikia, it's either you are dying or you repent. Unakufa au unatubu, kwa sababu saa imefika. Mwenye madhabahu zake, mwenye ukoo, mwenye familia anataka familia zote zirudi. Na ninakutangazia kuanzia muda huu ya kwamba urudi utubu au ufe, kwa sababu hukusimamia makusudi ya Mungu. Sasa wewe unayenisikiliza mahali popote ulipo, nataka unyanyue mkono wako mmoja juu. Ukinyanyua mkono wako mmoja juu, utasema na mimi haya maombi. Halafu ukisema na mimi haya maombi ambayo nitakuongoza hapa mwanzoni, baada ya pale utaendelea kuomba na kuomba, utaendelea kuomba na kuomba. Kadri ninavyoongea na wewe utakuwa unaongea. Hivi ninavyoongea ninaona kuna ng'ombe wanakaushwa. Kuna ng'ombe ambao walikuwa wamewekwa juu ya altar mahali fulani, sijui ni wapi, lakini ninaona kitu kama karo wanakaushwa. Ninaona kuna watu ambao walikuwa wanafanya matambiko na unaishi Ilala. Hivi ninavyoongea, kama unanisikia niandikie. Unaishi Ilala na mlikuwa mnafanya matambiko na ghafla ukaacha kuona damu yako. Hivi ninavyoongea kwenye private parts kwako kuna uma. Natamka hiyo damu inaanza kutoka sasa hivi ninavyoongea, in the mighty name of Jesus. Sasa wewe ambaye unaomba pamoja na mimi, nataka useme na mimi haya maneno. Sema na mimi: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Leo hii ninaomba toba kwa ajili ya kila mambo yaliyofanywa kinyume na wewe kwenye madhabahu ya upande wa baba. Naomba rehema, naomba nifungue chochote kilichohusiana na mimi na ukoo mzima. Leo tunakikataa, tunachagua upande wa Bwana, tunachagua upande wa Bwana In Jesus mighty name. Amen. Nyosha mkono wako mmoja juu. Wewe nyoka ambaye nimekuona umesimama nje ya mlango wa huyo msichana, na kukata kuanzia sasa. Hivi ninavyoongea na kukata. In the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao leo hii wameamua kusimama upande mwingine, e Bwana. Nami ninakushukuru kwa ajili ya majina ya koo za baba zao. Taja ukoo wa baba yako. Kama hujui, wewe sema siujui, lakini najua nina baba. Kwa hiyo taja, taja, taja ukoo wa baba yako, taja majina yote matatu kama unajua, taja jina la Yesu kama unajua, jina la mwisho kama unalijua. Kama hujui, wewe sema kwa jina la Yesu ukoo wa baba yangu popote ulipo. Na kama unajua yeye ndio huwa anasimamia madhabahu, mtaje. Kama unajua nani ambaye waga anasimamia madhabahu za nyumbani kwenye mambo ya matambiko, taja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakuja nikikushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye umempa neema hii ya kusikia maombi haya kinyume na kila madhabahu za kipepo. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Kila madhabahu za nguvu za giza, kila madhabahu popote mlipo, ninatoka hapa nilipo na ninasimama kwenye ulimwengu wa roho mbele ya hiyo madhabahu. Madhabahu ambazo zinasemewa maneno na kumiminiwa vinywaji na kutupiwa nafaka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama kinyume na kila madhabahu ambazo zinamiminiwa pombe. Ninakausha hiyo pombe, nakausha na hiyo kiu ambayo imeachiwa ndani ya watu. In the mighty name of Jesus Christ. Kila nafaka ambayo imemwagiwa hapo juu, iwe ni ulezi, iwe ni mtama, chochote ambacho kimemwagwa, in the mighty name of Jesus, ninakikausha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakikausha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaona wengine ambao wamemwaga unga wa ngano, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, ninakausha hiyo ngano in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ile ngano ambayo inasababisha wawe walevi, ile ngano inayowanyima chakula, wengine ambao wamemwagia mahindi, naona kwenye kibanda ndani kuna chungu, ndani kuna nyoka, huwa anamwagiwa mahindi na pombe. Nakausha hivyo vyakula kuanzia sasa in the mighty name of Jesus. Nikiunguza kila picha ndani ya hizo nyarubu, nyaruju, whatever the name is, whatever the name, nasikia nyaru, nyaru, something in Bukoba. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, naunguza hivyo vibanda katika jina la Yesu. Ule moto uliolamba sadaka zilizokuwa zinasimama kinyume na mabaali, moto huo huo naamuru malaika wa uwashe kwenye hilo shamba, kwenye hivyo vibanda, kwenye hayo makaburi, majani yote yaungue kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo migomba ambayo imefungiwa vitu kwa chini, in the mighty name, vyote vilivyokuwa vimefukiwa, ninatamka you are powerless, natamka you are powerless, natamka you are powerless. Maneno yote yaliyotamkwa juu ya hiyo madhabahu yenye jina la ukoo fulani, ya kwamba sadaka za mwili zinatolewa, renda manda katata yeko koshande, kila pombe za kienyeji zilizomwagwa na zikausha, pombe za kutengeneza zisizokuwa na mwelekeo zimechanganywa na vinywaji vya mwanadamu, zimechanganywa na mate ya mwanadamu, na zivuduga kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Rindo maya, kila ukoo ambao wao wanaitwaga ukoo wa walevi, ukoo wa walevi, ninakata hilo jina, ninakata hizo sadaka. Kila ukoo ambao wanatamkiwa kwamba watafia huko kwenye ulevi, wengine wanadondoka kwenye mapombe, nafuatilia jina la huo ukoo popote ulipo, na ninawatakasa kwa damu ya mwana kondoo, nikitamka pombe ni mwisho, bangi ni mwisho, addictions aina yote ni mwisho, pornography ni mwisho, ushoga ni mwisho, ulesbian ni mwisho, heterosexual ni mwisho, homosexuality ni mwisho, vitendo vyote vya kikatili katika jina la Yesu Kristo. Kila masikio yaliyotobolewa kwenye hiyo madhabahu ya kusemewa maneno na kumiminwa, ninaunga hayo masikio kwa damu ya Yesu, nikitamka kwamba hao watoto watasikiliza maonyo, hao watoto watasikiliza Mungu anachoagiza katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ya vilevi kumiminwa, wanabakwa na wanazalishwa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, ninakataa kuanzia sasa kila madhabahu ambayo inazaa ndugu kwa ndugu, kazini anatembea na mjomba, shangazi anatembea na babu, ninakata hiyo kiu in The mighty name of Jesus. Ienda rapataya, naweka mpaka katika jina la Yesu kwenye hiyo madhabahu hapo juu. Ninamwona mtu akiwa amesimama pembeni akiwa ameshikilia njiwa na anataka kumchinja huyo njiwa. In the mighty name of Jesus. Huyo njiwa namuona amefungwa kitu kwenye kidole. Yes, kwenye kidole. Na hiyo ndio inayosababisha ndugu kwa ndugu waoane. Nakata hivyo vitu kuanzia sasa. Nakata hivyo vitu kuanzia sasa. Namtimua huyo njiwa kuanzia sasa. Maashera yote aliyopandwa pembeni, miti yote ya kipepo iliyopandwa pembeni, I cut you loose in the mighty name of Jesus. Muda huu, usiku huu, watakapoenda kusimama na kuomba, na washa moto hizo madhabahu, nazichoma hizo madhabahu, nazikausha hizo madhabahu, kila madhabahu ambazo ni za upande wa baba na zimebandikwa jina, na wanaozaa wanazaa vilema, wanaozaa wanazaa watoto wagonjwa, wanaozaa wanazaa vinyonge, wanaozaa wanazaa vilivyokufa, wanaozaa wanazaa ulemavu wa akili, ulemavu wa mwili, viungo wanavikatakata vya watoto wakiwa kwenye matumbo. Hizo madhabahu zote za upande wa baba na zimebandikwa majina ya kwamba kina fulani watazaa machizi, ya kina fulani watazaa wajinga. Ninavunja hizo sadaka zilizomiminwa hapo juu katika jina la Yesu. Kila familia zilizobandikwa majina watazaa majambazi, I cut you loose. Unaachia watoto, unaachia watoto. Kila madhabahu ambazo zinasema watazaa waganga na washirikina, wengine baba zao ni waganga, wengine ndugu zao ni waganga, ninakata hiyo kiu, ninaingia hadi kwenye hivyo vibanda vya uganga wenu, ninatamka mnakuwa machizi waganga wote kwenye huo mkoo, aidha mmeokoka au mnakuwa machizi. Na ijulikane ya kwamba Mungu hakutengeneza mtu awe mganga, alitengeneza mtu awe mtumishi. Natamka hukumu juu yenu, hekima yenu itahesabiwa kuwa upumbavu in the mighty name of Jesus. Kila hirizi zenu naziua, kila maji mnaotumia nayaua, kila viungo mnavyotumia na viua, kila mabakuli, kila mavitu mnayotumia ninakata kila kitu in the mighty name of Jesus. Ninatangaza kila anayependa ushirikina kwenye huo ukoo, kuanzia sasa hiyo kiu inaisha. Au waganga uliokuwa ukiwaendea hawatakuwa msaada kwako tena, maana hizo madhabahu zinavunjwa, hizo madhabahu zinavurugika. Kuzaa watoto wasiotaka shule na wasiomaliza shule upande wa baba, na wanaofukuzwa shuleni ambao wamekuwa ni aibu, wakielekezwa hawasomi, wanaharibu kila kitu. Ninatamka kuanzia sasa, hiyo madhabahu, hiyo akili ya kuku mliokuwa mmeiweka pale juu, mkachanganya na akili ya nguruwe, ili hizo akili mtumie kwa watoto wenu, muibe nyota zao, mchukue vitu vyao katika jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia kuanzia sasa, huo ubongo hautafanya kazi tena. Ninafisha hizo sadaka, ninafisha hizo madhabahu, ninafisha hizo sadaka, ninafisha hizo madhabahu. Kuna kipindi fulani, kuna mtu alikuwa anakaribia kupata tatizo, akatokea bata aliyetobolewa tobo, na yule bata alipoanguka, baada ya muda mfupi yule mtu akapata tatizo akafariki. Roho Mtakatifu ananipeleka kwenye madhabahu zinazotumia viumbe kama alama ili waue watu kwenye hizo familia. Nasema mtakufa nyinyi, nasema mtakufa nyinyi, nasema mtakufa nyinyi. Hao bata, hao sungura, hao kuku ambao huwa mnawatuma kama ishara za kipepo, ninawarudisha waende kwenu, wakale watoto wenu, wakale familia zenu, wakale wajomba zenu, wakale bibi zenu. Natamka hukumu juu ya ukoo na wanaosimamia hizo madhabahu. Wherever you are listening to me, this one is taking you down. This one is taking you down. Kila premature death, kila premature death. Ninavyoongea, kuna mama unaumwa kansa na uko kwenye kitanda na umeambiwa diski zako za mgongo zimeharibika. Natamka simama hapo ulipo kwenye hicho kitanda, maana hiyo ilikuwa ni altar inakutesa. Stand up and walk right now. Stand up and walk right now. Stand up and walk right now. Ninaona HIV za kipepo zikiwa zinaachia watu. Naondoka, kapime baada ya maombi, utagundua hiyo HIV haipo tena. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Kila madhabahu za upande wa baba zilizoandikwa jina la kuwa maskini, ya kwamba wenyewe wataishia kuwa maskini, katika jina la Yesu. Ninaona nyuzi zikiwa zimefungwa kwenye altar, kwenye kaburi, na wamesema ile familia hawatavuka kiwango fulani. Nakata hizo nyuzi kwenye ulimwengu wa roho kuanzia sasa. Ninatamka kila ambaye hajapata kazi muda mrefu atapata kazi.
Miaka 10 inaisha leo, miaka 5 inaisha leo, miaka 7 inaisha leo, miezi 6 inaisha leo. Baada ya haya maombi, they shall call you for an interview and you will win that interview katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa mwezi huu tunajiandaa na maombi maalum ya watu wanaotafuta kazi, nataka uanze kuomba maombi haya kwanza. Popote ulipo, kama unatafuta kazi, nyanyua mikono yako juu sana katika jina la Yesu Kristo. Hautazuiliwa tena na madhabahu, hautazuiliwa tena na madhabahu, hautazuiliwa tena na madhabahu. Ninatamka utaona wakikuita tena. Wengine ambao kazi zenu zilikuwa tayari na mtu alikuwa amezizuia, ninamtoa huyo mtu kwenye nafasi na kuweka wewe, namtoa huyo mtu kwenye nafasi na kuweka wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ana mashanda brede bosaya, wale ambao hawaonagi nafasi za kazi, natamka utaziona. Jina la ukoo wenu sasa halitakuwa wanaokosa kazi, jina la ukoo wenu litakuwa wale wanaopata kazi, wale ambao malango yao yamewafungukia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kila mzaliwa wa kwanza in the mighty name of Jesus ambaye anasimama kwenye hiyo familia, ambaye anatakiwa abebe jina la ukoo, ninakutakasa kwa damu ya Yesu, maana wewe personal ni madhabahu katika jina la Yesu. Natakasa mzaliwa wa kwanza kwenye familia yetu, natakasa mzaliwa wa kwanza kwenye familia yako, nikitamka ya kwamba wewe utakuwa ni baraka, nikitamka kuanzia leo hautafeli, nikitamka kuanzia leo unaacha pombe, nikitamka kuanzia leo uzinzi hautaendana na wewe, nikitamka kuanzia leo chochote kibaya hakitakuwa upande wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe utaitwa mwana wa faraja, wewe utaitwa mwana wa aliye juu, wewe utaitwa aliyeshinda in the mighty name of Jesus Christ. Popote ulipo, kama una mzaliwa wa kwanza au huna mtoto, wewe weka mkono kwenye tumbo lako na useme ya kwamba mwanangu ambaye amezaliwa wa kwanza hatakosa mavuno, hatakosa mavuno, atalima na atavuna in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Baba, sasa ninasimama nikiwa nimekausha kila kitu kwenye hizo madhabahu, ninavunja kila mimea ya kipepo kwenye hizo madhabahu, ninavunja kila maneno ya kipepo kwenye hiyo madhabahu, kila nyayo ambazo ziko kwenye hiyo familia ninazifuta kuanzia sasa kwenye hiyo madhabahu. Kila miguu iliyofungwa kwenye hiyo madhabahu ninaifuta kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Kila mikono ambayo ilifungwa kwenye madhabahu upande wa baba ninaifuta kwa damu ya mwana kondoo. Kila macho, masikio, viungo vyote vya mwili ninavifuta kuanzia sasa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninatamka sadaka zote ni batili, ninatamka mimea yote ya kipepo ni batili, ninatamka vinywaji vyote ni batili, ninatamka maneno yote ni batili. Sasa ninatangaza kuanzia leo nimeweka hukumu, hakutakuwa na mtu tena atakayeendesha hiyo madhabahu, maana haitakuwa na majibu tena, lakini madhabahu ya Yesu Kristo ndiyo itakayokuwa na majibu. Ninavunja hayo makaburi kwenye ulimwengu wa roho, ninavunja hiyo mibuyu kwenye ulimwengu wa roho, ninanyanyua hiyo sehemu ambayo mnaweka mavitu kwenye ulimwengu wa roho, hizo stoni naziharibu, hizo nyasi ninazichoma, hiyo mito ninamiminia damu ya Yesu. Malaika sambaeni kila mahali, kila mahali. Nimeweka stop order. Nyinyi ambao mlizuia watu kurudi kwenye bustani ya Eden baada ya dhambi, ninatamka hakuna atakayefanya tena, na watakapojaribu watagundua ya kwamba hiyo altar sio ya kwao tena, lakini imebeba jina la Yesu na imetakasa jina la ukoo wa huyo mtu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakuu wanaosimamia hizo madhabahu, natangaza hukumu juu yenu. It's either muokoke au muondoke, it's either muokoke au muondoke. Wengine mpigwe na uchizi kwa sababu mlisimamia uharibifu katika jina la Yesu. Na ijulikane kwenye vijiji vyote, na ijulikane kwenye miji yote, na ijulikane Tanzania yote, na ijulikane kila mahali ambapo kuna madhabahu za kipepo, ya kwamba mwenye nyumba anayeitwa Yesu Kristo, mwenye madhabahu anayeitwa Yesu Kristo amehamia kwenye huo mji, and there is nothing you can do about it, kwamba ameingia na anakaa. Na ninatamka walinzi kila mahali, kwa kila mtu ambaye anaomba haya madhabahu, hakutakuwa na malipizi juu yako, hakutakuwa na malipizi juu ya familia yako, lakini atakayejaribu kukulipizia atalipiziwa mara 7 zaidi kuanzia sasa katika jina la Yesu. Na kutangazia umeshinda. Nataka popote ulipo uanze kumwambia Bwana Yesu asante, uanze kumwambia Bwana Yesu asante.
Uweze kumwambia Bwana Yesu asante kwa sababu amekufungua. Wengine hapo ulipo unasikia kama unasikia kutapika, ni yale masadaka yanatoka ndani yako. Mwingine ulikuwa unaota ndoto za kijijini, utashangaa zimeacha kuja kwa sababu hauko kijijini tena. Wengine ulikuwa unaota ndoto za wafu, hautaziona tena kuanzia sasa. In the mighty name of Jesus, wewe umebarikiwa, hakuna atakaye kulaani. Nasema umebarikiwa, hakuna atakaye kulaani. Madhabahu zote zimezimwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Chochote ulichokuwa huwezi kukifanya, nyanyuka ukifanye. Kama ulikuwa unaumwa umepona. Kama ulikuwa upati kazi umepata. Kama shida ilikuwa ni kodi utapata. Kama chochote ambacho kilikuwa hakiwezekani sasa kitawezekana. Popote ulipo, nataka umshukuru Mungu. Nataka umwambie Bwana Yesu asante. Nataka umwambie Bwana Yesu asante. In the mighty name of Jesus. Nataka niombee na wale wote ambao Roho Mtakatifu anawaongoza kutoa sadaka kinyume na sadaka zilizokuwa zinatolewa kwenye madhabahu ya kipepo. Baba, asante kwa ajili ya sadaka zao. Nami ninatamka wanapoimarisha madhabahu zao, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, asiwepo yoyote ambaye sadaka yake haitapokelewa. Asante kwa sababu unaipokea Bwana na unaitakabali. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. In Jesus mighty name we pray, amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mimi naitwa Minister Mocky, natoka kwenye huduma Heart of Worship Ministries. Mwezi huu tarehe 23, kama utakuwa unasikiza maombi haya kabla ya hiyo tarehe, tuna ibada kubwa sana. Narudia tena, ibada kubwa sana ya wanawake ambayo itaenda kufinalize. Kuna vitu ambavyo Mungu ameniongoza nivifanye kwenye ibada. Kwenye ibada utaandika ulipozaliwa. Kwenye ibada utasema mkoa uliotokea. Chochote ambacho kilibakia, chochote ambacho Mungu anataka kukusaidia atakusaidia pale pia. Leo hii kuna vitu vimedondoka, kuna vitu vimekufa. Kwa hiyo nataka kama utakuwa umesikiliza kabla ibada, usiache kuja pale Kiramu Hall, ufuatilie matangazo yetu kwenye social media handles zetu, Mocky Abraham Mkonoki kwenye Facebook, Minister Mocky kwenye YouTube pamoja na Instagram. Lakini ninajua kuna vitu vingi Mungu amevifanya. Ninajua utasikia habari nyingi ambazo Mungu amezirekebisha. Nataka utanitumia ushuhuda wako kwenye 0717 047 067, au ukiwa na maombi yoyote, au sio tu ukiwa na maombi, lakini pia ukiwa una shuhuda na ukiwa na sadaka yako, usiache kutumia namba hiyo hiyo. Ninakupenda, ninakuombea. Mwezi huu madhabahu za giza lazima zivunjwe na madhabahu za Mungu lazima zivunjwe. Hakikisha unayemtumia clip hii unamtumia clip ya kwanza ili ajue nini cha kufanya. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze sana. Tutaonana ibadani.